Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Lukamba, bado amezidi kuwasha moto kwa Mange Kimambi.
Okay. Sawa.
Anasema hii vita hawezi kuiacha hivi hivi.
Sawa.
Anasema yeye ni bule
Na watu mtapata burudani kama kawaida.
na watu mtapata burudani. Sasa Lukamba bwana amekuja hapa na majina manne.
Okay.
Anasema watu wanabidi wamchagulie Mange Kimambi jina moja, waanze kumuita.
Anze kumuita. Sawa.
Kweli ni hatari. Moja kabisa anasema tumuite kituko cha taifa.
Okay. Anaibisha nchi au kidogo kituko cha taifa.
Kituko cha taifa ni
Anazalilisha nchi. Yaani ni mtu wa ajabu ajabu katika taifa letu. Mange Kimambi au mnasemaje wadau?
kituko cha taifa kwamba ni mtu wa ajabu ajabu katika taifa.
Katika taifa. Au wanasemaje wadau?
Namba mbili, tumuite kuku kishingo.
Okay.
Namba tatu, tumuite mavi mavi. Jamani. Jamani. Hii dunia hii.
Mavi mavi.
Lukamba anaupiga mwingi. Namba nne, au tumuite ng'onda. Ng'onda maana yake nini?
Kwenye wimbo gani wa Zuchu Ng'onda? Sijajua Ng'onda si ni nini.
So Lukamba baada ya kusema hivyo akaja akaandika kwamba jamani, twende na jina lipi hapo? Maana udada wa taifa hana hazinao tena. Twende na lipi hapo? Katika hayo, hebu tupigeni kura, tumbatize leo. Hilo ng'onda ni kutokana na harufu yake ya usumbufu. Kwamba kama Lukamba anavyozoea ananuka.
Kama wanaokaa na wewe wanajua unanuka si nini nini. Kudhalilishana huku jamani.
Acha.
Sasa kaambiwa mara hivi mara vile, yani kudhalilishana kwa kiwango cha juu sana. Mambo ni mabaya haya.
Sasa kwamba bro, wewe ni star, ni brandi kubwa. Fanya kazi na Diamond. Kufanya kazi na Diamond ni jambo kubwa sana. Unavyotoa lugha za matusi eti vita ya majibizano, nafikiri sio vizuri. Jibu la mjinga ni kukaa kimya. Mange anakutumia wewe kupiga bukubuku. So mi nakushauri tu usijibu posti zake ili pia kuheshimisha brand ya WCB. Mzee, huoni Mondi huwa hawajibu? Usifikiri hana mdomo au huwa haumizwi. So mwanaume ashindani na sidiria, kaa kimya. Anasema ndo jibu la mjinga. Zaidi mnawaaibisha wazazi wenu kwa mambo ya kijingajinga.
Okay. Mwanaume siku zote ashindani na sidiria. Kesa Lukamba kashajitoa. Yeye ameamua, ndio watu wanabidi wamjaze na maneno kila mtu kwamba wewe ndo mkombozi. Ogopa sana mtu ukisha uanza kupigwa na watu wakubwa, unakuta Lukamba sio yule mtu tu, kuna watu wengine pia ambao ni wakubwa zaidi. Ambao walikuwa labda wanaona Mange aishanichafua na mimi siku moja, asa kwamba wewe kijana umesimama kupambana hii vita, huenda anapata chochote.
Na wenda anapata tu hela.
Usione anasema tu vita endelee, kumbe kuna kitu ambacho anakipata pia, ana benefit. Pia kuna winning, ana win na kitu fulani. Kwa hiyo kama vita endelee, sasa jamaa unapata nini wewe? Kumbe naye pia ameshaanza kurusha hii hapa ya maji mdogo wangu hata 200,000 hii. Hii 200,000 nisingepata pasipo kumtaja Mange. Hii 100,000 nitumia na mtu, hii nisingepata pasipo kumuongelea Mange Kimambi. Kwa hiyo dogo naye anakuta anakula neema kupitia jina la Mange. Mange sana naye atapata, kwa sababu Mange sasa hivi yeye haposti kwenye Instagram yake, kwenye app yake. Kwa hiyo kama ni mgeni hujalipia, lazima uende uka install application yake, halafu uende kule uingie ulipie pesa. Mambo ndo yanakuwa hivyo.
Kwa sababu hainogi kwa upande mmoja.
Haiwezi ka sound. Lazima ujue huku huyu mwenzake kasema nini, huyu kaongea hivi, je yule kasema nini kuhusiana na nini kesho andika Lukamba. Kwa hiyo kwa Mange ni buku. Kwa Lukamba ni free, ni bando lako tu. Kwa Mange ni buku nalipia, afu uwe na ya bando tena.
Aise. Huyu hapa mwingine akaja akasema una akili kubwa sana aise. Alafu jamaa wakati anajibizana na Mange Kimambi, watu wanazidi kudownload app. Zaidi ya watu milioni 2, anaingiza zaidi ya bilioni 2 kwa mwezi. Aise, yule kichaa anajua kucheza na soko.
Mange Kimambi. Unajua watu wakipiga hesabu mpaka Mondi anaweza akachanganyikiwa. Hivi ni kweli eh? Nasema kwamba bana nimeingia kwa Mange nikakuta watu wako bize, watu milioni 2.
Wote wako online.
Nikapiga hesabu hela ambayo ameingiza nikajikuta imesoma bilioni 2. Sema we, acha basi kabisa. Kwa hiyo hata Mondi anafungua hapo. Lukamba tuwezeshe hapo na sisi sasa. Kwa sababu nimepiga hesabu Mange anaingiza bilioni 2.
Buku buku.
Sisi tutafanya jelo jelo.
Ili sisi tupige bilioni 1.
Tupige bilioni 1. Unajua ni hela nyingi. Unashangaa Mange ana Rolls Royce kwamba nipige mwezi wa 10 ninunue gari kali hata B2. Anafanya hivyo, ana save bilioni. Yaani asifa na uwezo huo.
Alafu unajua kule kule Marekani hamna mambo ya sijui
Magari ya usafirishaji, si ya nini, makodi, yani hamna.
mara kodi bandarini mara sijui hamna.
Yani mchuma tu anachukua mwenyewe.
Kali.
Hatari sana. Yaani Zari asivi asikaongeleka Mange kabisa. Yaani wakikuta watu ukiingia hivi kwenye hapo kuta watu wako
Na Mange Kimambi asivyo atachokifanya. Kwanza kabisa ni kuchukua vitu vikali ili kumuonesha pia Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady. Ndio maana alisema anataka aje ajenge nini ile kituo cha kusaidia watu nini hapa Bongo, ataomba si msaada nini ya mambo ya kituo cha afya.
Na nini wewe?
Anajua kwamba pesa anayoipata kama ataenda hivi kwa spidi hii hadi baada ya miaka kadhaa, hata miaka 3 mbele, kama Mungu atanipa uhai, nitakuwa na pesa nyingi. Kwa sababu kwanza alisema kwamba nakuja kupandisha bei. Muziki unaanzia pale. Nitakuja nipandishe bei, itakuwa kwa 2000 sijui mara si mara 3000, wengine anamwambia sasa kama akifanya 3000 hata kama atapungua watu bado tu ni hela nyingi sana, lakini
Waliopungua na replaciwa wale.
kwa hela zile ambazo zimeongezeka bado dada anaupiga mwingi.
Mwingine anasema kwamba libibi kizee kigaguda lina jina huwa kwamba libibi kizee kigagura, hili jina huwa anataniwa na Lemutuzi Mobimba, kwa sababu kwamba ng'onda linafaa sana ni sasa kwamba muone tu huruma, kwa sababu kwamba ila Jumong unanipa raha sana.
Nataka nikawema hata. Mungu ananipa raha sana, ananifurahisha sana.
Kawema kametulia. Sasa kwamba Lukamba kaka kashakoma, namuombea hatorejea tena, naamini kashakoma. Mwingine akaja akasema kwamba au tumpe kuku kishingo jamani, kwa sababu kwamba nimeposti video ya akiwa anaomba msamaha mkuu, si unisamee tu, kwamba nimeposti video ya Mange Kimambi akiwa anaomba msamaha mkuu, si umsamee tu.
Mwache, mhurumie, kwa na huruma.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba kaka, hakuna kumsamehe, endelea kumpelekea moto.